Bado hukumu mbalimbali zinaendelea kutolewa katika mahakama mbalimbali nchini Tanzania, ambapo hii leo dereva wa basi la kampuni la Asante Rabi Shadrack Kiswai mwenye umri wa miaka 37 aliyesababisha ajali Oktoba 22, 2024 eneo la Ukiliguru wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza amepandishwa kizimbani katika mahakama ya wilaya ya Misungwi na kusomewa mashtaka 64 ikiwemo kuendesha gari kwa uzembe katika barabara ya umma na kusababisha vifo, majeruhi pamoja na uharibifu wa miundombinu. Akisoma shtaka hilo katika kesi ya traffic namba F30855 mkwaju 2024 linalomkabili dereva huyo mbele ya hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Misungwi Esther Marik, mwendesha mashtaka wa serikali Lamson Salehe wakisaidiana na wakili wa serikali mwandamizi Lilian Meli, amesema mshtakiwa ametenda makosa hayo kinyume na kifungu cha 41 63 cha pili B na 27 kifungu cha kwanza cha sheria ya usalama barabarani namba 163/68 marejeo ya mwaka 2002. Salehe ameieleza mahakama hiyo kuwa mshtakiwa anashtakiwa kwa makosa 64 yakiwemo ya kuendesha gari kwa uzembe katika barabara ya umma na kusababisha vifo vya watu 9, kujeruhi 54 na kusababisha uharibifu wa mali pamoja na miundombinu. Mshtakiwa Shadrack Kiswai siku ya Oktoba 22, 2024 akiwa dereva wa gari lenye namba za usajili T 458 DYD aina ya Yutong basi iliyoendesha gari hilo kwa uzembe katika barabara ya umma Mwanza Shinyanga eneo la kijiji cha Ukiliguru wilaya ya Misungwi, ambapo alipita gari jingine bila kuchukua tahadhari na matokeo yake aligongana gari lingine kwenye namba za usajili T 281 EFG aina ya Yutong basi na kusababisha vifo, majeruhi na uharibifu wa mali. Baada ya kusomewa makosa hayo, mshtakiwa Shadrack Kiswai amekiri kutenda makosa hayo yote 64, huku wakili wa serikali mwandamizi Lilian Meli akiomba mahakama kupanga tarehe nyingine kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa maelezo ya awali. Baada ya maelezo hayo, hakimu mkazi mkuu wa mahakama ya wilaya ya Misungwi Esther Malik amemweleza mshtakiwa kuwa shtaka linalomkabili linadhaminiwa na hivyo mshtaka kuwa na wadhamini wawili wenye barua za utambulisho kutoka serikali ya mtaa, kitambulisho cha NIDA na bondi ya maneno ya shilingi milioni 5 kila mmoja. Hata hivyo, mshtakiwa ameshindwa kukidhi masharti ya dhamana baada ya mdhamini mmoja kukosa kitambulisho halisi cha NIDA, hivyo mshtakiwa kupelekwa rumande katika gereza la Butimba jijini Mwanza hadi masharti hayo yatakapotimizwa. Hakimu Esther ameahirisha shauri hilo hadi Novemba 5, 2024 itakapopatiwa kwa ajili ya mshtakiwa kusomewa hoja za awali. Ezekia Mtewele, Baharia TV. Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.